Ndugu msikilizaji ambao umekuwa nami toka mwanzo wa episode ya kwanza mpaka hii episode ya 4 ambayo tunaenda kuianza hivi sasa, nikushukuru sana kwa moyo wako huo huo ambao unaendelea kufuatilia hii simulizi, lakini nataka nikuahidi kitu kimoja kwamba hutobaki kama ulivyo.
Ambao umekuwa nami toka mwanzo ya 4 ambapo tunaenda kushukuru sana wako huo huo ambao simulizi, lakini kwamba
Kuna vingi sana ambavyo utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi ambayo inaitwa My Life.
vingi sana ambavyo utakwenda kujifunza kupitia simulizi.
Ni simulizi ambayo ni ya kweli, ni true story kabisa kabisa.
Simulizi ambayo ni ya kweli, ni true story.
Na imani kuna watu ambao watakuwa wamepitia vitu ambavyo mimi nimevipitia, lakini
Na imani kuna watu ambao watakuwa wamepitia vitu ambavyo mimi nimevipitia, lakini
kupitia hii simulizi hutobaki kama ulivyo.
kupitia hii simulizi hutobaki.
Okay, ungana nami katika mwendelezo wa episode hii ya 4.
Okay, katika mwendelezo wa episode hii ya 4.
Baada ya kumaliza
Baada ya kumaliza
darasa la 7,
darasa la 7,
kutokana na hali ya maisha ambayo ilikuwa kule kijijini,
hali ya maisha ambayo ilikuwa kule kijijini,
na pia hata majibu alipokuja sikuweza kufaulu.
pia hata majibu yalipokuja sikuweza kufaulu.
Kwa hiyo nilibahatika kupata kazi,
Kwa hiyo nilibahatika kupata kazi,
na hiyo kazi ilikuwa ni huku Dar es Salaam.
na hiyo kazi ilikuwa ni huku Dar es Salaam.
Kuna mzee mmoja alikuja akasema anahitaji wafanyakazi 4.
Mzee mmoja alikuja akasema anahitaji wafanyakazi wanne.
Kwa hiyo na mimi ni mmojawapo ambaye niliweza kubahatika hiyo nafasi.
Kwa hiyo na mimi ni mmojawapo ambaye niliweza kubahatika hiyo nafasi.
Nilifurahi sana
Nilifurahi sana
kwamba leo hii na mimi naenda mjini kuhangaika na maisha.
kwamba leo hii na mimi naenda mjini kuhangaika na maisha.
Basi tulichukuliwa na yule mzee tukiwa vijana wa 3,
Basi tulichukuliwa na yule mzee tukiwa vijana wa tatu,
tukaja mpaka Dar es Salaam. Kwa mara ya kwanza kabisa tulifikia sehemu ambayo inaitwa Kibaha.
mara ya kwanza kabisa tulifikia sehemu ambayo inaitwa Kibaha.
Na tulipofika Kibaha
Na tulipofika Kibaha
tukalala siku ya kwanza. Siku ya pili yake yule mzee akasema
kwanza, siku ya pili yake yule mzee akasema
twende niwapeleke katika maeneo ya kazi, na ilikuwa ni kijiji kimoja kinaitwa Mkuranga.
twende niwapeleke katika maeneo ya kazi, kijiji kimoja kinaitwa Mkuranga.
Ilikuwa ni 2003.
Ilikuwa ni 2003.
Basi tulichukuliwa tukapakiwa kwenye gari
Tulichukuliwa tukapakiwa kwenye gari
tukapelekwa Mkuranga, na vijana wawili walielekea sehemu zao ambazo walipangiwa, na mimi nilichukuliwa na mzee mmoja ambaye alikuwa na mashamba ya korosho.
Mkuranga. Vijana wawili pia sehemu zao walipangiwa, na mimi nilichukuliwa na mzee ambaye alikuwa na mashamba ya korosho.
Basi nilifika mpaka eneo langu la kazi,
Basi nilifika mpaka eneo langu la kazi,
na yule mzee alikuwa na wafanyakazi wengine wengi tu, ila mimi kazi yangu ilikuwa ni kumhudumia mtoto ambaye alikuwa ana ulemavu wa akili.
yule mzee alikuwa na wafanyakazi wengine, ila mimi kazi yangu ilikuwa kumhudumia mtoto ambaye alikuwa ana ulemavu wa akili.
Yule mtoto ukimwangalia hata umri wake, mimi alikuwa amenizidi umri kabisa, lakini ndio ilikuwa kazi yangu, na nikaambia nitakuwa nalipwa mshahara shilingi 7,000 kwa mwezi.
Yule mtoto ukimwangalia hata umri wake, mimi alikuwa amenizidi, ndio ilikuwa kazi yangu, na nikaambia nitakuwa nalipwa mshahara shilingi 7,000 kwa mwezi.
Basi safari ya maisha yangu mapya ya kufanya kazi yalianza, na kesho yake yule mzee alinichukua ndani ya gari na yule mtoto akanipeleka maeneo ya Msimbazi Center.
Basi safari ya maisha yangu mapya ya kazi ilianza. Mzee alinichukua ndani ya gari mtoto akanipeleka maeneo ya
Kulikuwa kuna shule ambayo ya watu ambao wana matatizo ya akili.
kulikuwa kuna shule ambayo ya watu ambao
Akaniambia hapa ndipo utakapokuwa unamleta mwanangu.
hapa ndipo utakapokuwa Kwa hiyo inatakiwa niwe namtoa Mkuranga namleta Msimbazi Center pale.
Kwa hiyo inatakiwa niwe namtoa mtoto Mkuranga asubuhi namleta Msimbazi Center pale shuleni. Basi tukarudi, na kesho yake nikaanza majukumu yangu ya kazi.
Basi nikarudi, kesho yake nikaanza majukumu yangu ya kazi.
Lakini yule mtoto alikuwa ananisumbua sana.
Lakini yule mtoto alikuwa ananisumbua sana.
Ilikuwa ni kazi ambayo kwangu mimi ilikuwa ina changamoto nyingi sana.
Kazi ambayo kwangu mimi ilikuwa ina changamoto nyingi sana.
Yule mtoto alikuwa anaweza akajichafua,
Yule mtoto alikuwa anaweza akajichafua,
mimi ndio nikawa na jukumu la kufua nguo zake.
mimi ndio nikawa na jukumu la kufua nguo zake.
Unaweza ukawa huko kwenye gari, mpo kwenye foleni, wale watu ambao wanatembeza bidhaa, biskuti tuseme, yule mtoto anaweza akanyakua, kashaichana na kula.
Sasa ukawa huko kwenye gari, wale watu ambao wanatembeza bidhaa tuseme, yule mtoto anaweza akanyakua akashikana na kula.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwangu.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kwangu.
Basi baada ya kufanya kama mwezi mmoja, kiukweli ile kazi kwangu mimi niliona ni ngumu sana.
Baada ya kufanya kama mwezi, kweli ile kazi kwangu mimi niliona ni ngumu sana,
Na nilikuwa najua kwamba Dar es Salaam nina ndugu zangu,
na nilikuwa najua kwamba Dar es Salaam nina ndugu zangu,
nina kakaangu alikuwa ameshatangulia huku,
nina kakaangu alikuwa ameshatangulia huku,
lakini nilikuwa sijui ni wapi ambapo alikuwa anaishi.
lakini nilikuwa sijui ni wapi ambapo alikuwa anaishi.
Basi Hali ya maisha ya kazi kwangu ilikuwa ni ngumu sana.
Hali ya maisha ya kazi kwangu ilikuwa ni ngumu sana.
Sikuweza kustahimili tena kufanya ile kazi.
Sikuweza kustahimili tena kufanya ile kazi.
Na ndipo mawazo kichwani mwangu yakanijia kwamba
Na ndipo mawazo kichwani mwangu yakanijia kwamba
ni bora nitoroke niweze kutafuta ndugu zangu.
ni bora nitoroke niweze kutafuta ndugu zangu.
Lakini nilikuwa sijui ni wapi nitaanzia kwa sababu sijui mazingira ambayo wanaishi.
Lakini nilikuwa sijui ni wapi sijui mazingira ambayo wanaishi.
Na siku moja nilikuwa na kiredio changu kidogo, nilipata mteja nikakiuza kwa shilingi 5,000, na usiku ule nilipanga kwamba nitakapompeleka mtoto shuleni nitamwacha pale shuleni, kisha mimi nitaenda kutafuta ndugu zangu.
Siku moja nilikuwa na kiredio changu kidogo, nilipata mteja nikakiuza kwa shilingi 5,000, na ule nilipanga kwamba nitakapompeleka mtoto shuleni nitamwacha pale shuleni, kisha mimi nitaenda kutafuta ndugu zangu.
Na kweli asubuhi kulipokucha
Na kweli asubuhi kulipokucha,
nilimchukua mtoto nikamwandaa.
nilimchukua mtoto
Naita mtoto lakini sio mtoto, ni mtu mkubwa kwangu mimi, amenizidi.
naita mtoto lakini sio mtoto, ni mtu mkubwa kwangu mimi.
Basi tulifika mpaka shule, nikamkabidhi pale, na mimi nilipanda gari
Basi mpaka shule nikamkabidhi pale, na mimi nilipanda gari
nikaelekea maeneo ya Kinondoni, kwa sababu nilikuwa najua tu kakaangu anakaa Kinondoni, lakini nilikuwa sijui ni maeneo gani anakokaa.
nikaelekea kwa sababu nilikuwa najua kakaangu anakaa Kinondoni, lakini nilikuwa sijui ni maeneo gani anakokaa.
Nilishushwa maeneo ya Kinondoni B,
Nilishushwa maeneo ya Kinondoni,
nikaanza kuulizia watu,
nikaanza kuulizia watu,
lakini
lakini
nilikuwa namuulizia mzee mmoja ambaye alikuwa ni mjomba wangu.
nilikuwa namuulizia mzee mmoja ambaye alikuwa ni mjomba wangu.
Yeye alikuwa ni Muislamu, alikuwa amefuga ndevu nyingi sana, lakini kwa akili yangu nilikuwa naulizia watu, eti naulizia kwamba unamjua mzee fulani ana ndevu?
Yeye alikuwa ni Muislamu, alikuwa amefuga ndevu nyingi. Akili yangu nilikuwa naulizia watu eti naulizia kwamba unajua mzee ana ndevu.
Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanashangaa sana, wakaniambia, kijana, kumuulizia mtu mwenye ndevu anavaa bagarashia ujue ni kazi ngumu sana kama usipojua jina lake.
Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanashangaa sana. Kumuulizia mtu ndevu anavaa bagarashia kazi ngumu sana kama usipojua jina lake.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa mida ya saa 2, nimezunguka Kinondoni nzima
Ilikuwa ni changamoto. Ilikuwa mida ya saa 2, nimezunguka Kinondoni nzima
bila mafanikio ya aina yoyote ile.
bila mafanikio ya aina yoyote ile.
Basi kila nayemuulizia wananiambia huyo mtu hawamjui.
Basi nayemuulizia wananiambia huyo mtu wa,
Unajua ilikuwa ni ngumu sana
unajua ilikuwa ni ngumu sana
watu kumtambua yule mzee.
watu kumtambua yule mzee.
Basi nimezunguka, imefika majira ya saa 10
Nimezunguka, imefika majira ya saa
bila mafanikio yoyote. Moyoni mwangu nikasema
bila mafanikio yoyote. Moyoni mwangu nikasema
itabidi
itabidi
kama ikishindikana niweze kutafuta vyombo vya habari
kama ikishindikana niweze kutafuta vyombo vya habari
ili niweze kujitangaza. Lakini nilikuwa sipo tayari kurudi kule Mkuranga.
ili niweze lakini nilikuwa sipo tayari kurudi kule.
Basi nifika mida ya saa 12
Basi nifika mida ya saa 12
na nilikuwa nipo maeneo ya Kinondoni shamba.
na nilikuwa nipo maeneo ya Kinondoni Shamba.
Kulikuwa kuna kanisa moja la KK na nilikutana na mzee mmoja, nikamuulizia.
Kulikuwa kuna kanisa moja la, na nilikutana na mzee mmoja, nikamuulizia
Baada ya kumsalimia na kujitambulisha, nikamuulizia, namuulizia mzee fulani yuko hivi na hivi,
baada ya kumsalimia na kujitambulisha, na mzee fulani iko hivi na hivi,
naye akaniambia,
naye akaniambia
unajua kumpata mtu kwa maelezo yako ambayo unanipa ni ngumu sana.
kupata mtu kwa maelezo yako ambayo unanipa ni ngumu sana.
Akaniambia ila kuna mzee mmoja yuko maeneo fulani, hebu twende nikupeleke ukajaribu kuulizia pale.
Akaniambia ila kuna mzee mmoja yuko maeneo fulani, hebu twende nikupeleke ukajaribu kuulizia.
Basi yule mzee alinichukua akanipeleka.
Basi mzee alinichukua peleka.
Kwa bahati nzuri sikuamini macho yangu, ni kweli yule mzee nilionana naye alikuwa ni yule mjomba wangu.
Kwa bahati nzuri sikuamini macho yangu, nilionana naye alikuwa ni yule mjomba wangu.
Basi nilimshukuru sana yule mzee, tukawa tumeagana pale.
Basi nilimshukuru sana yule mzee, tukawa tumeagana pale.
Nilifurahi sana. Basi mjomba wangu yule alinichukua moja kwa moja akanipeleka kwa kakaangu.
Basi mjomba wangu yule alinichukua moja kwa moja akanipeleka.
Na sehemu ambazo alikuwa ananipeleka ni zile zile ambazo nilikuwa napita, lakini nilikuwa sijui.
Sehemu ambazo alikuwa ananipeleka ni zile zile ambazo nilikuwa napita, lakini sijui.
Basi nilionana na kakaangu, nikamuelezea story nzima,
Nilionana na kakaangu, nikamuelezea historia nzima,
akaniambia pole sana.
akaniambia pole sana, nikamwambia nilimwacha mtoto sehemu fulani, nataka nipate simu ili niweze kumjulisha mzee kilichotokea,
Lakini nikamwambia nilimwacha mtoto sehemu fulani, nataka nipate simu ili niweze kumjulisha yule mzee kilichotokea. Na nilipewa simu,
na nilipewa simu,
na nilipopiga ile simu, I say,
na nilipopiga ile simu aisee,
ndugu msikilizaji wa hii simulizi ambayo inaitwa My Life iliyoletwa kwenu na mimi msimuliaji Gift Mwamba, ninakusii usikose episode ya 5.
msikilizaji simulizi ambayo life iliyoletwa mimi msimuliaji Mwamba, si
Bado kuna vingi sana ambavyo utajifunza kupitia hii simulizi.
bado kuna vingi sana ambavyo kujifunza kupitia,
Na kama bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi.
na kama bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, naomba ufanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii.
Na Mungu akubariki sana.
Na Mungu
Kuna vitu vingi sana utakwenda kujifunza katika hii simulizi.
vitu vingi sana utakwenda kujifunza.
Usikose kufuatilia episode ya 5.
Usikose kufuatilia episode ya 5.
Kwa jina naitwa Gift Mwamba, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania.
Jina naitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa
Wakati unasubiria albamu yangu ya DVD, utakuwa unaburudika na simulizi nzuri hii ya My Life, na Mungu akubariki.
Wakati unasubiria albamu unaburudika na simulizi nzuri hii ya My Life.